Congratulations kwa performance kali. Siku zote unafanya vizuri sana kwenye stage na naweza nikakupa heshima ya pekee kuwa wewe ni mkongwe wa shows za live.
Asante.
Kama kulikuwa kuna category ya mimi kuambiwa ku nominate au kupendekeza best live act, msanii bora wa kutumbuiza kwenye jukwaa, definitely kura yangu ingeenda kwako, na kwa muda mrefu sana umekuwa unafanya hivyo.
Asante, asante. Shukrani.
So first of all, tupige story. Kuwepo miaka 20 kwenye game ya Bongo Flava sio kitu kidogo, na safari yako ni inspiration naweza nikasema kwa wasanii wengi wa kike, kwa sababu wamekuja wasanii wengi wa kike. Kuna wapo ambao wali maintain wakafanya vizuri, kuna wapo ambao walikuja wakaondoka wakapotea. Kuna wimbo wa Dr. Dre, nadhani wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia unamzimika sana Dr. Dre kwa marappers. Ana ngoma yake inaitwa The Watcher, like amekuwa akiona rappers, I see them come, I see them go, wanakuja wanaondoka, lakini we bado upo.
Okay.
Ni kama wewe nikitaka kureference na huo wimbo, lakini haukukata tamaa. Vita inaweza ikawa ni moja kati ya changamoto ambazo zimekufanya leo kuwa komando, kuwa hodari na mpaka leo umefikia hapa. Haikuwa rahisi kwa historia yako kuvuka vitu vingi mpaka leo umefikia hapa, lakini pia katika kila changamoto inapotokea anakuja Lady Jaydee akiwa stronger zaidi. Nikitaka kuanza kurudi nyuma, miaka ya nyuma, kila changamoto ambayo ukikutana nayo kwenye mziki wako inarudi na unakuwa even stronger than before. Na vyote hivyo ambavyo umevipita, leo hii ndo tunasherehekea miaka 20 ya Lady Jaydee. Nataka uniambie kwa kifupi sana, ujasiri huo, ukomando huo na moyo huo ulikuwa unatokana na nini?
Kuna watu wengine wameumbwa hivyo, na mimi ni mmoja wa kati ya hao watu ambao wameumbwa hivyo.
Ya kizazi sana hiyo. Lakini pia inawezekana katika safari hii kuna wakati leo unakata tamaa, unarudi nyuma kabisa, na sometimes unataka kuacha hata hicho ambacho unakifanya, unanipata? Nitatoa mfano kwa watu wawili haraka haraka, kabla ya matatizo mengi kutokea ya mtu ambaye pia amekuwa kama wewe, umekuwa kama role model kwake, Vanessa, alifika wakati akataka kukata kabisa tamaa kwenye muziki, na hata ile podcast yake ilivyotoka, kuna tweet wewe uliishare kwamba wakuangalie kama dada mkubwa ambaye umekuwa ukipitia vitu vingi. Kwako wewe haikuwahi kufika point ukataka kuacha kabisa katika hii miaka 20 kwenye muziki?
Haijawahi kutokea, lakini ni ile tu kuchoka. Kuna muda unachoka, lakini sijawahi kufikiria kusema naacha kabisa.
Oh yeah. Ya kizazi sana hiyo. Again, the way ambavyo heshima yako umekuwa nayo kwenye muziki na vitu ambavyo umevifanya ni kitu kikubwa sana. Mpaka leo hii tunavyoongea na wewe hapa miaka 20 kwenye game, kama nilivyokuambia wamekuja wasanii wengi sana, lakini mafanikio uliyokuwa nayo ni mafanikio makubwa. Mpaka leo hii wewe na Sugu ndo wasanii pekee Tanzania ambao mnaongoza kuwa na albums nyingi. Anaanza Sugu then anafuatia wewe. So katika upande wa wasanii wa kike naweza nikasema wewe ndio wa kwanza, lakini katika wasanii wote overall atakuwa nadhani anayefuatia baada yako ni Professor J kuwa na albums nyingi, na imekuwa ni utaratibu wako, lakini pia umekuwa ukifanya for love. Nakumbuka album ya mwisho ya Woman uliitoa, lengo kuu halikuwa pesa, lengo kuu lilikuwa ni kufanya kile ambacho unakifanya kwa mapenzi yako. Kuendelea kufanya kwa mapenzi yako licha ya kuto kupata pesa ni kitu ambacho bado unaendelea kukifanya.
Nafanya kitu ukiwa unakipenda unafanya, haijalishi unapata pesa au hupati, japokuwa ukipata inaongeza nguvu zaidi, lakini mi napenda kufanya hichi kitu, yaani napenda sana.
Oh yeah. Oh yeah. Kizazi sana.
Tulishawahi kupiga story na kaka yako mkubwa na akatuambia muziki ilikuwa ni kitu ambacho familia hawakutegemea kama utakuja kufanya na hawakufikiria hivyo pia. Lakini pale ambapo ulienda ku approach kwamba unataka kufanya muziki, wengi walipinga. Lakini umekuwa mtu wa msimamo toka ukiwa mdogo, kaka nakuelezea, umekuwa mtu wa msimamo mpaka hapa ambapo umefika hii leo. Unadhani msimamo ambao umekuwa nao toka ukiwa mdogo mpaka kuiweza kuishawishi familia kufanya muziki ndio umemjenga Lady unamwona hii leo?
Yeah, ni kweli kabisa, kwa sababu vile unavyokuwa ndivyo hivyo hivyo utaendelea kuwa mpaka baadaye. Ni wachache sana ambao wanakuja kubadilika, especially kama tabia hiyo ambayo umeichagua sio mbaya na haiathiri vitu zaidi na kujenga na kukuendeleza, ni kitu kizuri.
Okay. Kuelekea miaka 20 ya Lady Jaydee, ukiangalia Instagram page yako umeunfollow karibu watu wengi na kuacha watu 13. Na katika hao 13 hakuna mtoto wa kike yoyote ambaye yuko kwenye game sasa hivi, isipokuwa umemwacha Malkia Khadija Omar Kopa. Hii watu pia wanaweza kanazungumza kuelekea miaka 20 ya Lady Jaydee, Kwa nini kuna watu wamepunguzwa kwenye akaunti yako?
Unaposema nimewa unfollow unakosea, kwa sababu sijawahi kufollow.
Oh yeah.
Yeah. Na kufollow mtu au kuto kumfollow mtu haimaanishi kitu chochote. Kwa sababu unaweza ukaamua kumfollow mtu kwa sababu kuna vitu unataka kujifunza kutoka kwake. Na kwangu mimi Hadija ndio mtu ambaye siku zote nasema kama ndio role model wangu. Kwa hiyo yeah, nimemfollow. Na sioni kama kuna tatizo kama kuna watu wengine sijawafollow, kwa sababu hata watu wengine pia hawajanifollow mimi na sioni kama kuna tatizo.
Oh yes.
Yeah.
Oh yeah.
Ray, una lolote?
Yeah, mi nataka ni chip in hapa hapo kwenye swala zima la miaka 20 ya Lady Jaydee. Tunafahamu kwamba katika Bongo Flava tuna uhaba sana wa watoto wa kike katika game, na amekuwa ni kama kiongozi wa watoto wa kike ndani ya miaka 20 ya Lady Jaydee. To expect kuna Lady Jaydee mpya ambaye utamshika mkono na kummenta na kuweza kumfikisha hapo ambapo umefika wewe kama Jide.
Naamini kabisa kila mtu anayeniangalia na ambaye nimemuinspire kwa namna moja au nyingine ni sehemu kubwa ya kile nilichokifanya. Kwa hiyo kushika mkono kuna namna nyingi. Mtu unaweza ukamgusa moyoni popote alipo, hapo tayari umemshika. Kwa hiyo mkono si kile kitu ambacho watu wana expect au kile kitu ambacho watu wanataka kukiona. Mikono iko mingi na iko kwa namna tofauti.
Big Sunday Live.